Kiongozi wetu, mtoto wetu hapa nyumbani Embu, spika wetu, Attorney General, Waziri Mheshimiwa JB Muturi.
Nĩ andũ a Kĩrĩmarĩ mwĩaro harambee ana mwene mũrauga nĩ mũtuĩte cira ĩ one time no rũkũ tũrenukia nĩ mwezi no rũkũ tũrenukia ni nani tunapeleka nyumbani na one term? Ate na Kalinda no mũndũ atwenda kwamba kwĩnũkia kĩraũko tene nĩ Kipchirchir Arap Ruto ye mũtĩci nĩ gwĩtagwa tondu bena itũmi nyingĩ mũno no nĩ mũbaigĩrĩ ngathĩti mĩeri 3 mĩthiru ĩkandĩka ĩkauria no ũrĩkũ president ũrĩa mũkoroku mũno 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 dunia mzima, the most corrupt president in the world. Nĩ mwathomire nĩ ũrĩkũ? Nĩ Kipchirchir Ruto. Hiyo ni sababu moja kumpeleka nyumbani, kwa sababu hatuwezi tawaliwa na mfisadi kama yeye. Ati the most corrupt president in the world, not in Africa, in the world. Alafu juzi wiki hii ati tena imeandikwa, utafiti umefanywa ati ule rais tajiri zaidi baada ya miaka 3, baada ya miaka 3 tu, sijui biashara ile ya kuku. Najua ndugu yangu Eugene Wamalwa pale pale Bungoma Western wanasema ingoho. Hii biashara ya kuuza kuku na mayai ndiye imemfanya akawa rais yule tajiri zaidi duniani. Si ni wizi? Na mumeona wizi ikiendelea. Shule kaza inaendelea kufungwa. Capitation haijapelekwa kwa shule. Maheadmasters wengine karibu wa commit suicide kwa sababu ya madeni zile wamechukua. Wanangojea pesa iletwe ndio waweze kuhudumia watoto wetu shuleni. Hiyo pesa inaenda kwa mfuko ya Kasongo. Na alituambia ati bottom up, pesa mfukoni. Unajua ndugu yangu Riggy G ametuambia kwamba ati ile alikuwa anasema bottom up, ana pesa mfukoni, kumbe alikuwa anamulika mfuko yako. Alikuwa anamulika mfuko yako. Ile kidogo ulikuwa nayo ameng'oa. Sasa ndio tukomboe nchi yetu. Tukomboe nchi yetu, na ndio naona sisi tukiwa pamoja hivi tumesema yule yoyote ambaye tutachagua awe ndiye anapeperusha bendera yetu, sote tutamuunga mkono, kwa sababu tunataka ikuwe ni ile one touch. One touch. One touch. Sugoi. Asubuhi na mapema. One touch, Sugoi nyumbani. Ni kweli? Harambee. Akishafika Sugoi nyumbani, ile serikali itakuwa tumeunda. Lazima tumuulize William Ruto aajibike kisheria, kwa sababu wale watoto wameuawa katika nchi hii, wale wamepigwa marisasi miguu. Mlisoma mtoto mmoja ako kwa nyumba yao pale Ndumberi Kiambu, anaangalia TV, anapigwa risasi. Kweli ule alitoa amri ya hao polisi waende wakapiga watu risasi ni nani? Si amiri jeshi mkuu ni rais? Kwa hivyo ndio tunasema wewe Ruto, hata ukiwa pale Sugoi ukichunga hiyo ingoho, hiyo kuku yako, lazima ukuje mahakamani, ukuje ujibu mashtaka kwamba kwa nini ulitoa amri watoto wapigwe risasi mguu, wengine wamenyakwa, wametekwa nyara, mpaka wa leo mama zao hawajui hao watoto wako wapi. Lazima mtu mmoja na ni yule ambaye anaweza kujibu Hayo mashtaka ni William Kipchirchir Arap Ruto. Harambee! Harambee! Arabu nĩ mũboe kamwe. Mbwa nĩ mwegucaga nyĩmbo cia Karish. Rĩu arĩa mwena arata enyu kũrĩa Mbeere North nĩ aba ũguo. Eh? Tegĩtĩru. Kĩathĩ tigĩtĩru. Ya nĩwaigua Rigiji? Gĩathĩ ti gĩtĩru. Kĩrĩ o kuo. 27 November. Gĩtiguo? Koguo gĩathĩ ti gĩkuo atĩa? Wale ambao mko na marafiki, tafadhali mimi nataka kuwaomba. Eh? Kuwaomba nikinyenyekea, tafadhalini tupa neno nzuri pale, kwa sababu tungataka Mbeere North tuonyeshe Kasongo kwamba hapa Mlima Kenya tumemfukuza na hatutaki mambo yake. Hizo pesa analeta watu wa kule na hakuna kura atapata tarehe 27. Harambee!
Asante.
Asanteni sana.
Tuko na waziri wa zamani, mheshimiwa cousin wetu kutoka Mulembe Nation, the Honorable Eugene Wamalwa.
Asante, asante. Andũ a Embu mũrĩ aro.